Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa na nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ili tuweze kujifunza na tuweze kuweka afya zetu kwa vizuri kabisa. Na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze vyakula ambavyo ni hatari ndugu mtazamaji kwa figo zako. Vyakula ambavyo ni hatari hatari kwa figo zako. Na kama tayari unanyemelewa na shida kwenye figo, unaona kabisa hali si shwari, basi epukana na hivi vyakula kadri uwezavyo. Na grupu la kwanza la vyakula ambavyo hutakiwi kutumia kwa wewe ambao una shida ya figo ni pamoja na vyakula vyenye sodium nyingi. Hapa tunaongelea pia chumvi. Chumvi na sodium nyingi na chloride ambayo sio nzuri kwa figo. Lakini pia kuna vyakula ambavyo vimesindikwa na chumvi kwa kiasi kikubwa. Mfano vingine tunavinunua kwenye supermarket kama jamii za maharage, minofu ya samaki, jamii za nyama zingine tofauti tofauti. Hizi sio nzuri. Kwa hapa hata ulaji wa mayai kupita kiasi sio nzuri. Kuna hizo bacon, sausages, hamburgers, hizo achana nazo. Kwa hivyo epukana na sodium nyingi, ni hatari sana. Na group la pili ni pamoja na nyama nyekundu na vyakula vyenye protini nyingi. Protini nyingi ikizidi au protini nzito ni hatari sana kwa figo zako. Wanaopenda sana nyama nyekundu, hasa nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na viungo vyote vya nyama, maini, bandama, yani vile viungo vya ndani. Kama una tatizo la figo ama tayari figo zako sio nzuri, umeambiwa hospitalini, aidha unahisi kabisa figo zako haziko sawa, au wewe mwenyewe unataka kuweka figo zako kuwa vizuri, basi epukana na protini nyingi pamoja na jamii za nyama nyekundu, hata nyama nyeupe pia. Yaani vyakula vile ambavyo vina protini nyingi viweke pembeni. Na group lingine ni pamoja na vyakula vyenye potassium nyingi. Yaani hapa naongezea neno nyingi, potassium nyingi, epukana navyo kwa sababu potassium nyingi sio nzuri sana kwa figo. Mfano ndizi sio nzuri sana ukazidisha kama una shida ya figo, lakini pia hata parachichi. Yaani kama una shida ya figo ama tayari umeambiwa kwamba figo zako haziko sawa, basi punguza matumizi ya parachichi. Ni chakula kizuri, hata ndizi ni chakula kizuri, lakini sasa kwa matatizo kama hayo, kama tayari ushapata hitilafu fulani kwenye figo, basi punguza matumizi yake. Lakini pia nyanya na mchuzi wa nyanya nzito haitakiwi utumie sana kama tayari una changamoto kwenye figo zako. Na pia viazi vya kukaanga sio nzuri sana kwa mtu mwenye shida ya figo. Kwa hivyo vyakula vi let down, unaona, usivitumie sana ili uweze kukaa vizuri. Na pia vyakula vyenye phosphorus nyingi. Phosphorus ni nzuri sana kwa mifupa mno, lakini ikizidi, na kama mtu una shida kwenye figo, basi punguza matumizi ya phosphorus kupitia vyakula vyako ili uweze kukaa vizuri, kwa sababu ikizidi inaenda kudhoofisha mifupa pamoja na figo zako. Mfano jamii za maziwa fresh, maziwa na bidhaa zake, iwe maziwa mgando, maziwa fresh, punguza matumizi sasa. Kama tayari una shida kwenye figo, punguza. Ni chakula kizuri, mfano yogurt, maziwa mgando ni chakula kizuri, lakini sasa kama una shida kwenye figo inabidi upunguze sasa matumizi. Pia hata jibini inayotokana na maziwa itabidi upunguze, na jamii za soda, mfano kola. Hasa kola ni hatari sana kwa mtu mwenye shida ya figo. Kama una shida ya figo au unataka kuweka figo zako kuwa vizuri katika mazingira safi, afya nzuri, punguza matumizi ya soda. Itakuathiri na itakuletea matatizo makubwa kwenye figo. Lakini pia karanga na siagi, siagi ya karanga, yani peanut butter, sio nzuri sana kwa mtu mwenye tatizo la figo. Kwa hiyo inatakiwa upunguze matumizi. Na kundi lingine pamoja na sukari na vyakula vyenye sukari nyingi, mfano hizo stimulating beverages, hautakiwi sana kutumia, kwa sababu hatari nyingine ni kwamba sukari inaweza ikazidi katika mwili wako, mwisho wa siku ukapata kisukari, na ukishapata kisukari tayari figo iko hatarini. Hivyo basi vinywaji vya sukari punguza kwa kiasi kikubwa. Hata keki, pipi, peremende, ice cream, hizo achana nazo, ni hatari kwa figo. Hata kama huna shida kwenye figo, lakini jaribu kuweka figo zako katika mazingira mazuri, usi overdose figo zako. Na pia jaribu kuepukana na wanga iliyosafishwa, mfano mchele mweupe, jamii za sembe au common sugar, sukari mweupe. Hivi vitu hutakiwi kuvitumia sana. Na kundi lingine ni pombe pamoja na vinywaji vya kafeni.
Mfano kahawa ni hatari sana. Hizi zinaweza zikaongeza shinikizo la damu, mwisho wa siku figo zako zikaathirika zaidi. Hivyo basi vinywaji vya caffeine achana navyo, mfano jamii za green tea itabidi upunguze, yani chai long tea, black tea, hizo zinauzwa, itabidi uzipunguze kwa sababu figo zako zitaumia zaidi. Sasa nini ufanye ili figo zako ziweze kukaa vizuri zaidi? Hapa nataka nikupe vidokezo kidogo. Ya kwanza, inatakiwa utumie kabeji, biringanya, jamii za broccoli, cauliflower. Hizo ni jamii za mboga ambazo ni nzuri sana kwa figo. Hata kitunguu maji, juisi yake ni nzuri sana kwa figo. Jamii za grapes, kimaana jamii za zabibu, aina zote ni nzuri sana kwa figo. Ambazo hazijakaushwa zinaweza kuwa nzuri sana, ambazo ni fresh, itakusaidia. Lakini pia chagua matunda ambayo ina potassium kwa kiasi kidogo, kama jamii za apple au tufaa ni nzuri. Pia tumia wanga tata, complex carbohydrate, mfano mchele wa brown pia ni nzuri sana, inaweza kukusaidia. Juisi ya carrot pamoja na tango inaweza kukusaidia, au katumia kwa njia ya saladi pia ni nzuri. Pia maji ya kunywa unywe kwa kiasi ambacho kinahitajika kwa kufuata ushauri wa mtaalamu, itakusaidia sana kulingana na tatizo lako ilipofikia. Na kama ungependa kujua labda vyakula ambavyo ni bora zaidi kwenye figo au kwa mtu ambaye ana shida ya figo, basi unaweza ukanipigia simu ili nikuelekeze zaidi. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza, umejua vyakula ambavyo ni hatari kwa figo zako, na kama umeshaanza kupata shida kwenye figo, basi epukana navyo. Au kama unataka kuweka afya ya figo katika hali nzuri, usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.